أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة. قد أقبل إليكم شهر الله. Enyi Waislamu, enyi watu, enyi waumin, mwezi huu mliokuwa nao ni shahrullah, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao umegubikwa ni mambo mengi, ambao una mambo mengi, lakini katika mambo yaliyokuwemo na katika mambo yaliyokuwepo katika mwezi huu ambao umewafikieni ni baraka, lakini vile vile ni rahma. Rahma. Kwa ibara nyingine nzuri, nyinyi hapa mlipo mnaishi kwenye mwezi wa rahma, kwenye mwezi wa huruma, mnaishi kwenye mwezi wa upendo, mnaishi kwenye mwezi wa mshikamano, mnaishi kwenye mwezi wa umoja, rahma. Qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahma. Kwa hiyo mwezi mliokuwa nao si mwezi wa kawaida, ni mwezi wa rahma, mwezi wa huruma. Na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuwakusanya masahaba wake, alafu wakawaeleza maneno haya na kuwataka kana kwamba maneno haya ndiyo wayaweke katika khutatu tariq, yani katika strategy ya mwezi wa Ramadhani, basi hiwe ni hii, ni maneno haya. Na ndiyo maana Mtume aliupokea mwezi wa Ramadhani, aliupokea kwa maneno haya, akachora khutwa, akachora system ya mwezi mzima kwamba Waislamu waishi hivi. Kwa hiyo moja ya system tuliyochorewa sisi ya kusifika nayo na kuishi nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni huruma, ni upendo, ni mshikamano, ni umoja, ni ujirani mwema, ni kukaa vizuri, rahma, huruma. Kana kwamba ni darasa fulani kwamba tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, moja ya sifa ya wafungaji ni huruma. Kwa hiyo ni system tuliyowekewa, huruma. Na huruma, ndugu zangu wapendwa, ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa zake kubwa Mungu ni Arrahmanu, alafu Arrahim. Ni Arrahman, Allahu Akbar, ni mwenye huruma kubwa, huruma pana. Kila utakavyojifanya wewe una upendo, kila utakavyojifanya wewe una huruma, unawahurumia watu, haufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahmatuhu wasi'at kulla shay. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Katika dua Kumail ambayo ni dua ya Nabii Khidri tunayoisoma sisi kila usiku wa Aljumaa, wasi'at kulla shay. Kwa hiyo katika khutwa tuliyowekewa, system tuliyowekewa, tumewekewa system tuwe na huruma, system ya rahma. Kwa nini? Kwa sababu huruma ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huruma yake wasaat kulla shay. Allahu akbar. Wakati mwingine huwa najiuliza ni kwa ibada zipi, ni kwa ibada zipi tulizozifanya sisi wa africa na bara la africa mpaka bara la africa likaitwa ni bara Qaratu Sauda, yani bara la rutuba, bara la maji, bara la mito, bara la maziwa. Alafu ikawa Middle East, Mashariki ya Kati, moja ya changamoto kubwa wanazopambana nazo na vita inayotarajiwa kutokea Middle East, Mashariki ya Kati, ni kwa sababu ya water, ni kwa sababu ya maji. Leo hii nyote mnatambua mto Nile huwa unaanzia kwenye ziwa letu la Victoria upande wa Uganda. Mto huu unapita katika sehemu unayopita, unapita Ethiopia, unamwaga maji Ethiopia, alafu unakwenda unamwaga maji Misri. Wa Ethiopia kwa sababu wana tatizo la umeme, wameona watengeneze bwawa kubwa kubwa sana, wavune umeme kiasi nchi yao yote iwe na umeme. Sasa unapo mradi huu unaifanya Misri maji yapungue. Kwa hiyo kilimo Alexandria, Kimeathirika kwa sababu ya maji yamepungua. Kumekuwa na mazungumzo ya amani kufikia makubaliano kwamba Ethiopia isizuie maji. Ethiopia inasema tuko tayari kumwaga damu, lakini hatuko tayari kuwaona wa Ethiopia wanakosa umeme na maji tuko nayo. Kwa hiyo katika vita vinavyotarajiwa Middle East ni vita vya maji. Billahi alaikum, sisi tuna mito mingapi? Tuna maziwa mangapi? Si maziwa tu, billahi alaikum. Hii ardhi yetu ukiifukua mita 7-8 tayari una maji. Yote ni rahma ya Mungu. Sasa huwa najiuliza, Mungu tumemfanyia nini sisi mpaka akatupa neema kubwa ya namna hiyo na utajiri wa namna hiyo, na wenzetu Mashariki ya Kati akawanyima maji? Maji ni ishu, maji ni ishu. Nakumbuka tulipokuwa masomoni, wanafunzi Waarabu walikuwa hawaruhusiwi kuoga isipokuwa mara moja kwa wiki, yaani siku ya Ijumaa, Alhamisi, siku ya Ijumaa ndo anaruhusiwa, siku ya Alhamisi afwan, ndo anaruhusiwa kuoga, Jumatano kuamkia Alhamisi, ili kwa maana Alhamisi ndo likizo na kwenda zao. Ni sisi wa Afrika peke yetu ambao tunatoka kwenye nchi ya maji tulioruhusiwa sisi alikuwa kuoga kila siku, hakuna mushkili, lakini wenzetu ni mara moja kwa wiki. Why? Maji ni issue. Sisi tumemfanya nini Mungu? La, Abdul Qadir, hatujamfanya lolote, ni Mungu tu. Rahmatuhu wasi'a, huruma yake ni pana mno, huruma yake ni kubwa mno. Wasi'at kulla shay. Unaona ile huruma aliyokuwa nayo mama, huruma aliyokuwa nayo mama kwa mtoto wake, connection ya kimaumbile aliyokuwa nayo mama kwa mtoto wake. Mama yuko Dar es Salaam, mwanawe yuko Sumbawanga, amepatwa ni tatizo. Hapa mama atapata hisia, hapa mama atapatwa na hisia, atahisi jambo, huku mwanangu hayuko salama. Huruma, na hakuna taarifa yoyote, lakini ile huruma, mama yuko tayari afe, lakini wewe upone. Huruma ya hali ya juu. Wazazi wawili siku zote wanamuomba Mungu. Angalia virozo, maajabu, dua ya wazazi wawili. Wazazi wawili wanaomba Mungu, Mungu sisi tufe, watoto wetu watuzike. Sio watoto wafe, mimi nife nizikwe ni mwanangu. Sisi bila aks, sisi tunaomba Mungu wafe, sisi tubaki, kwa sababu kwanza wao ni wasumbufu na umri ukashapita tena, hata jina la baba linabadilika, haitwi tena baba, hususan watu wa pwani. Atapewa majina mengi tu, mara ataitwa Dingi, Dingi amekuja, mara ataitwa babu, mara ataitwa mzee.
Lakini mzee mwenyewe bado anasema huyu mwanangu. Na mama naye haitwi mama tena, linabadilika jina la mama, anaitwa kwa jina la mwanawe. Yaani yule mtoto anamuita mamake kwa jina la mwanawe, mama fulani. Yaani kuna kauzito uzito fulani kumuita mama sasa, kwa sababu ushakuwa mkubwa. Kwa hiyo huruma hii ya wazazi wawili hii kwa Mwenyezi Mungu si chochote. Na ukitaka kuona huruma ya Mungu ni ya kupindukia, waangalie wale wanaomkosea Mungu. Sisi tunaomkosea Mungu, unamkosea Mungu, billahi alaik, yule unayemkosea ndio ana kontroli kila kitu chako. Macho yako anayakontroli yeye, remote ya macho yuko nayo, anayo yeye. Alafu unaangalia maasi na madhambi, na yeye anakuacha tu. Kwani alikuwa anashindwa kuizuia kwa dakika tu chap, ni kasekunde tu, anakaminya kanazuia, basi macho hayatoi maji tena, hayana machozi, hayana machozi kwamba hayaoni tena hayo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowakusanya masahaba wake akawaambia kwamba nyinyi mmejiliwa na mwezi, mwezi huo ndani yake kuna huruma, rahma. Mtume alitaka atoe darasa. Moja ya sifa kubwa ya kusifika nayo ni sifa ya huruma, na ndio sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman Ar-Rahim. Pamoja na hasira zake zote, sabaqat rahmatuhu ghadaba, zile hasira zote za Mungu alizokuwa nazo na adhabu anavyoweza kuadhibu, la ilaha illa Allah, adhabu za Mungu, Mungu akishakukamata hutoki tena. Inna batsha rabbika la shadid, mashiko ya Mungu si ya kawaida. Ukishapatwa na tuhuma, wewe unatuhuma kadha kwa Mungu, hutoki tena, msahau, ushapotea. Hey, utatafuta dunia nzima. Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Siku hiyo ya mwisho yeye mwenyewe ndiyo atasimamia kuwaadhibu watu. Hiyo adhabu sio ya kawaida, Sheikh. Lakini mwenyewe anasemaje? Huruma yake ndiyo iko nambari 1 kabla ya adhabu, kabla ya adhabu. Na kwa sababu ya huruma hiyo ndiyo ukawapata mitume, ukawapata maimamu wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupindukia. Kwa nini? Shukran la, kwa sababu ya kumshukuru kwa neema kubwa ambayo ametupa, sio ya kawaida. Huruma kubwa, lau angetuchukulia na ile tunayoyatenda, mwenyewe anasema asingebakia yoyote duniani. Unamuasi, unamkosea, lakini bado huruma yake na kuenea. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhan, moja ya funzo lake kubwa ni funzo la huruma.
Na ndiyo maana katika maelekezo yake ya mwezi wa Ramadhani anasemaje? Wawaqiru kibarakum. Moja ya huruma ni heshima. Yani watu wanaohurumiana huwa wana tabia ya kuheshimiana. Waheshimuni wakubwa. Nyinyi wadogo mnapowaona wakubwa waheshimuni. Sintosahau siku zile za adabu za Waafrika na makabila ya Kiafrika. Mdogo anapomuona mkubwa anasimama, anampa shikamoo, na shikamoo haiwi kavukavu. Shikamoo ni shikamoo inapambwa na jambo hapo mbele. Shikamoo kaka, shikamoo dada, shikamoo mama, shikamoo mjomba. Leo bwana Gogo utaipata wapi shikamoo, shikamoo mjomba? Utaipata wapi shikamoo shangazi? Utaipata wapi shikamoo mama mdogo? Utaipata wapi shikamoo kaka? Leo kilichotawala kwenye community yetu ni kinyume na maadili. Why? Kwa sababu asli ya huruma imevuliwa, huruma imeondolewa. Kwa hiyo hakuna heshima. Sintozisahau zile siku za mkubwa anakuja na kapu, ana mzigo, mdogo anaondoka kwenda kuupokea mzigo wa mkubwa. Sintosahau masiku hayo. Sintosahau masiku yale ambayo mtoto akiamka kwanza na kwenda kung'oa kwa baba na mama, kuwasalimia, baba shikamoo, mama shikamoo, dada shikamoo, alafu ndio atoke. Sintosahau masiku hayo. Na hayo yalikuwepo kwa sababu rahma, huruma, upendo, mshikamano. Angalia Sheikh Saidi, chakula tulivyokuwa tunakula majumbani mwetu. Chakula kitapakuliwa kwenye sahani moja, kwenye sinia moja, kama ni kilo 3, kama ni kilo 4 zitapakuliwa. Tuko watu 11 tunazunguka sahani moja. Wanaoizunguka sahani na kina nani? Allahu akbar! Huyu hapa ni mtoto wa shangazi, huyu ni mtoto wa mjomba, anaelewa hapa nyumbani. Huyu ni mtoto baba mdogo, huyu ni mtoto wa kaka. Kiasi mtoto hawezi kutofautisha mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi na ndugu yake aliyezaliwa naye tumbo moja, wote ni kaka zake. Kipande cha samaki ni kidogo cha nguru, eh? Kwa hiyo namega kidogo kidogo. Nguru yule mnagawiwa, mnawekwa kwenye mkono. Mkono huu kuna kipande cha nguru cha papa, eh? Mkono unakwenda kwenye ugali, mikono inavutana vutana. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia ili jambo analisema, anasemaje? Tazahumul aidi fi ta'ami baraka, lile tendo la mikono kuvutana, huu unapita juu, unapita chini, huu unataka ukate kile, uchukue ile ngogwe pale kwenye mchuzi, mwenzako anaichukua. Kile kitendo ni baraka, na ndiyo kilichokuwa kimetengeneza upendo, huruma, umoja, mshikamano.
Walipofanya mkutano wao kule Berlin Conference kwenye miaka 1800 na wakasema ngoja tukawatawale wa Africa. Walipokuja kututawala wakatuambia mila hizi zinazotengeneza umoja na mshikamano ni ushenzi. Ustaarabu ni nini? Ni kukaa juu ya sofa na kila mtu sahani yake na kijiko. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasemaje? Wakati akizungumza habari ya kula, anaanza kuzungumza kula kwa gurupu kwanza. Si haram kula mtu kila mtu sahani yake, lakini Mungu katika kuzungumzia kula anaanza kwanza kula kwa pamoja. La junaha alaikum an taakulu jami'an, kama nitakuwa sijakosea aya. Kula kwa pamoja ndio anaanza, alafu ndio ashtata. Sisi tukaja tukachukua mila za kijiko na kukaa kwenye sofa. Nini resulti yake? Resulti yake ni kukosekana huruma, mshikamano, upendo ukatoweka. Kila mtu yuko kivyake. Ayuha nnas, qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahma, mko katika kwenye mwezi wa huruma. Tupambane, tuhakikishe tunaivaa sifa ya huruma. Ndiyo sifa ya Mungu, ndiyo sifa ya malaika. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, wenye kushikamana, yarhamuhumullahu tabaraka wa taala, watu hao Mungu anawahurumia. Alafu akatupa amri sasa, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Allahu akbar. Nyinyi mlioko hapa ardhini, hurumianeni, pendaneni, shikamaneni. Yarhamukum man fis samaa, walioko mbinguni na wao watawahurumieni. Mungu atawahurumia, malaika atawahurumia, hatowaacha hivi hivi. Kwa hiyo heshima leo imesambaratika kwa sababu huruma haipo. Ni vijana wangapi wanaoingia kwenye daladala, wakafika kwenye daladala wakampata bibi kizee amesimama, wao wakaondoka kwenye siti wakamuacha bibi. Ni vijana wangapi wanaoingia kwenye daladala wakawapata watu wazima wamesimama, wakaondoka kwenye viti vyao wakawaacha watu wazima. Watu hao ni nadra leo kuwapata. Wako wapi leo akina mama, mwanamke nchanze, mwanamke nchalika, mwanamke mwamfatime? Mwamfatime anapika chakula hakina chumvi. Chumvi anakwenda kwa mwanamke mwanakombo, ndio anakwenda kuchukua chumvi, inaitwa dawa ya jiko.
Huku amepika chakula hakina chumvi, mchuzi ule ukiivya, mwanamke na mwanakombo kula amepika ugali wa muhogo ule mweusi wa kupendeza, lakini huyu aliyepika ugali mweusi wa muhogo hana mboga, hana mchuzi. Mchuzi utatoka kwa mwanamke nchalika. Huruma ilikuwa imetawala. Na niseme ndugu zangu, ad-dinul muamala, dini ni haya mahusiano, haya mahusiano yetu sisi na watu wengine. Mahusiano yetu sisi na watu wengine ndiyo yanayotengeneza dini. Kwa hivyo kama tutakuwa ni watu ni Waislamu lakini hatupendani, hatuhurumiani, hatuvumiliani, hatusameheani, tutakuwa ni jamaa waliofeli, na zitakuwa swaumu zetu hazikutupeleka kwenye malengo ambayo malengo ni nini? La'allakum tattaqun. Na ndiyo maana utaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika sifa yake ni kuwakusanya watu, ni kuwaweka watu kitu kimoja, ni kuwarudisha. Miezi 11 walikuwa hawahurumiani, walikuwa hawana mshikamano. Mwezi wa Ramadhani unawarudisha pamoja. Mashia wawahurumie ndugu zao Masuni, Masuni nao wawahurumie ndugu zao Mashia, Mashia na Masuni wawahurumie ndugu zao Wakristo, Wakristo nao wawahurumie ndugu zao Waislamu, Wakristo na Waislamu ambao ni ahlul kitab wawahurumie ndugu zao mapagani, kwa sababu ni ndugu zao kimaumbile. Wote wanatokana na Adam, na Adam anatokana na mchanga. Yule Mzaramu anayeabudu mzimu asili yake ni Adam na mama yake ni Hawa. Na huyu Mnyamwezi anayemwabudu Mungu mmoja na kumpwekesha, asili zao wote ni moja. Mwezi wa Ramadhan unatuleta tutengeneze huruma hiyo. Sitaki niingie kwenye habari ya kumfuturisha mtu. Kumfuturisha mtu thawabu zake ni zipi? Yote hayo ni mambo ya kutengeneza huruma, upendo na mshikamano. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa baraka ya masiku haya, Mwenyezi Mungu ajalie upendo katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mpaka mwezi wa Ramadhani ukimalizika, tuwe na huruma kwa watu wote ambao tunaishi nao. Lakini ya Rabbi tunakuomba vile vile usituondoe duniani mpaka ya Rabbi iwe Ramadhani imeweza kutubadilisha na tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa watu salama na tukiwa watu safi. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farrij an kulli makrub, Allahumma rudd kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin, Allahumma ashfi kulla marid, Allahumma sudd faqrana bighinak, Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik, Allahumma qdi anna ad-dayn, Aghnina min alfaqr innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.